Akili wawili tu, rais mstaafu na baba yake, kwa sababu alikuwa rais wa nchi, huyu alikuwa kacheza hadi mpaka Ulaya. Walobaki pale nani mwenye akili? Maana yake hakuna. Kama hamna mwenye akili ndio unaona hivyo wanavutana vutana, wanasukumana. Wameenda mpaka klabuni kwao pale wanashangilia, hatuchezi hatuchezi. Hamuchezi kwenye nini? Hata uwanja hamuna. Hata uwanja wa kufanya mazoezi wao hawana. Hawachezi kwenye nini? Wamkumbushe sasa rais. Tunaomba Yanga wamkumbushe kwanza rais, wadai uwanja wao kabla huu mwaka hujageuka.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Hapa naungana na shabiki wa Simba kwenda kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye soka letu hapa nchini. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, mimi niko poa kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Mimi niko vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena leo. Tumekuja kuendeleza pale tulipoishia.
Bwana, point 3. Vita point 3.
Pointi 3, wasahau pointi 3. Kwa sababu masuala ya pointi 3 hamna pointi za mezani, mpira hujachezwa bwana. Sasa pointi 3 mechi ichezwe. Kikipigwa pale mechi atakayeshinda achukue pointi 3, sasa achukue pointi 3 kwa sababu ya nini? Kacheza na nani? Hakuna sheria hiyo. Pia pointi 3 unaipataje kwenye Benjamin William Mkapa? Wangekuwa hata na kiwanja chao basi, wangesema bwana hiki kiwanja chetu, tupo uwanjani kwetu na sisi ndio wenyeji, tulikuwa tuna haki ya kufanya 1 2 3. Lakini kiwanja kile sio chao, kiwanja chetu wote. Kwa hiyo kwanza wao ili wapate pointi 3 watafute kiwanja.
Watafute?
Watafute kiwanja cha kuchezea.
Kwani wao hawana uwanja?
Na Mguto kasema bila kiwanja cha mazoezi mwakani ligi ushiriki. Wao wameahidiwa huu mwaka wa 4 unaenda.
Nani aliwaahidi?
Wanajua wenyewe nani kawaahidi. Rais anaingia, moja ya sera yake kubwa atajenga uwanja, tena atajenga pale pale chini kwenye maji pale. Huu mwaka wa 4 huu anakaribia kuondoka madarakani. Hawana hata kiwanja cha mazoezi. Mwakani kwenye ligi watakuwa wapo. Waache masuala ya pointi 3 kwanza, wadili na kiwanja kwanza. Wamkumbushe. Wamkumbushe kiongozi wao uwanja wao uko wapi wa mazoezi. Simba wana Bunju pale. Unaona Mo Simba Arena kinawaka pale pale. Hata ikitokea viwanja vyote bwana, kila mtu acheze kwenye kiwanja chake, sisi tunawapeleka pale.
Ndio maana alipeleka basi kule.
Sisi ndio wamekuja kwenye kiwanja chetu, tuwaulize wao sasa tukitaka kucheza nao wao kwenye kiwanja chetu tunacheza nao wapi? Hawana uwanja. Alafu wanadai pointi 3. Pointi 3 sio muhimu kuliko uwanja. Kwanza wadai uwanja kwa sababu wao wananyanyasika. Wameenda kudai pointi 3 kwenye uwanja ambao sio wao. Wanaangania sio wenyeji. Mimi ndio mwenye kiwanja, kiwanja na kiwanja gani? Hana kiwanja. Wanaacha kudili na mambo ya msingi, wanaacha kuongea na uongozi wao, wawakumbushe kiwanja chao, wawakumbushe kile kiwanja kiko wapi mheshimiwa, ambao tunaondoka mpaka leo. Wanaenda kudai pointi 3 kwenye viwanja vya watu, sio kweli. Wakitaka kujua kama kiwanja muhimu, wao waliwasha gari wakaenda Bunju kwenye kiwanja cha nani?
Bwana.
Kiwanja cha Simba. Kile kiwanja cha Simba. Simba akimtaka Yanga acheze naye mechi kwenye kiwanja anampata, anaenda kucheza wapi? Ana kiwanja, hata kiwanja na Mguto kasema hiyo bodi ya ligi wanalazimisha iondoke, wana hofu pengine kwa sababu Mguto kawaambia. Kawaambia kwamba bwana mpaka uwe na kiwanja cha mazoezi ndio mwakani ushiriki ligi utacheza mechi. Hii timu ina matatizo. Na sisi watu tunachukua maneno yao wenyewe yanawasuta, kwa sababu pale alisema msemaji wao wa zamani na sasa hivi mhamasishaji alisema timu nzima yenye akili wangapi?
Bwana.
Ina maana walikuwepo wote pale akili hawana.
Bwana wewe.
Wote akili hawana, wenye akili wawili tu, Mheshimiwa Jakaya na Mzee Manara babake. Walobaki hawana akili, maana mpaka yeye mwenyewe sasa hivi akili hana. Na ndio maana unaona sasa unaenda kuangania vitu ambavyo havipo.
Bwana wewe.
Sasa unaanganiaje pointi 3 hujacheza mpira? Wewe hujacheza mechi unataka pointi 3. Unasema huko kiwanja changu, ana kiwanja, kiwanja sio chake kile. Kiwanja cha serikali. Hata sisi hapa tukijikusanya kusanya hapa, tukitaka ule uwanja tunaenda kupeleka taarifa tukacheze, tunacheza pale. Sasa wao wajenge kiwanja chao kwanza cha mazoezi, wamkumbushe bwana, rais ulituambia kiwanja kiko wapi? Mvua hizi unaziona. Akajenge pale chini wapate kiwanja chao. Hicho kiwanja chao sasa ndo anaweza kukizuia. Bwana sisi kiwanja chetu haingii mtu.
Ina maana unamaanisha kwamba mashabiki Yanga hawana akili kulingana na mujibu wa kauli ya Manara?
Sio mashabiki. Maana timu nzima wenye akili wawili. Haji Sunday Manara akasema, na klipu tunazo. Akikataa tunamuonyesha.
Wewe.
Wenye akili wawili tu. Rais mstaafu na baba yake, kwa sababu alikuwa rais wa nchi, huyu alikuwa kacheza hadi mpaka Ulaya. Walobaki pale nani mwenye akili? Maana yake hakuna. Kama hamna mwenye akili ndio unaona hivyo wanavutana vutana wanasukumana. Wameenda mpaka klabuni kwao pale wanashangilia, hatuchezi hatuchezi. Hamuchezi kwenye nini? Hata uwanja hamuna. Hata uwanja wa kufanya mazoezi wao hawana. Hawachezi kwenye nini? Wamkumbushe sasa rais. Tunaomba Yanga wamkumbushe kwanza rais, wadai uwanja wao kabla huu mwaka hujageuka. Hayo masuala ya pointi 3 waachane nayo. Sisi tunataka mpira uchezwe bwana.
Rais nani huyo ambaye anamdai?
Rais wa klabu Engineer Hersi aliwaahidi, na sisi kama wadau wa soka na mashabiki wa kwanza tulikuwa tuna hofu. Inawezekana bwana akafanya kweli ikawa balaa.
Hasa kama kiwanja cha mazoezi hata cha mita 20 tu hawana. Wanataka kwenda Benjamin William Mkapa, wanang'ang'ania sio uwanja wetu, uwanja sio wao ule. Ule uwanja wetu wote, na ndio maana tulienda sisi. Sheria inaturuhusu kuingia. Kila mtu anacheza pale. Wewe ushaona timu gani haijacheza pale kwa Mkapa? Kila timu imecheza. Lakini vipo viwanja vingine havijacheza, kuna timu hazijawahi kucheza. Kuna Chamazi hapo, Azam Complex. Kuna timu hazijawahi kucheza Azam Complex. Kama mwenyeji hajawahi. Kwa sababu uwanja sio ule uwanja wa mtu. Na wao na uwanja wetu. Sisi tunao Bunju. Leo ikitokea hapa madi FIFA amebadilisha sheria bwana, kwamba Tanzania hapo lazima kila mtu acheze kwenye uwanja wake. Sisi tunaenda pale pale Bunju. Watasimama, atashika hata nyavu, wanaangalia kwenye nyavu. Wao watacheza wapi? Inashuka daraja timu.
Wewe.
Wamkumbushe rais, tunataka uwanja. Pengine kweli akili zimefyatuka. Kwa hiyo sasa wakikumbushana hivi akili zitarudi, wataongezeka wenye akili kutoka wawili mpaka wanne.
Kwa unataka kuniambia kwamba wanashindwa kudai mambo ya msingi, wanadai vitu ambavyo havina msingi?
Vya ovyo.
Wewe.
Wewe huwezi kuwa kiongozi wa klabu kubwa kama ile ukang'ang'ania pointi 3, nataka pointi 3 kwa sababu timu fulani haijaja. Sasa timu ingekuja vipi na mchezo umegairishwa? Wenye mamlaka amesema mechi hakuna. Unaendaje wewe kwenye mechi?
Kwa hiyo unashauri nini watani zako Yanga?
Unajua yani Yanga Afrika waache kwanza kudaidai vitu vya ovyo. Wana tabia hiyo. Washai kudai mpaka naniliwa, washai kudai dakika. Waliweka press kabisa wakadai dakika. Simba ana dakika nyingi za nyongeza, anaongeza dakika nyingi mpaka sasa hivi kaongeza dakika 75. Yaani wamejumlisha zile dakika za nyongeza zinazoongezwaga zile. Mwaka msimu uliopita hapo akafika dakika 75, wakadai mpaka hizo dakika. Tena wakataka kwenda kwa rais wa nchi kabisa. Hiyo tu peke yake inaashiria hii timu kweli wenye akili wachache. Unajua Haji Manara anaona mbali. Haji Manara yupo kwenye mpira muda mrefu. Anawajua wale vizuri. Ila ndio hivyo tu, kisu kimegusa mfupa kwa sababu na mwenyewe yuko hapo hapo. Sasa hivi anashinda hata kuzungumza. Lakini ukweli wewe unaona wanapong'ang'ania pointi 3. Pointi 3 za nini? Wanaacha kuangania vitu vya msingi. Hata kiwanja cha mazoezi hawana. Cha mita hata 10 tu basi tunapiga nafasi hawana. Wanang'ang'ania pointi 3 kwa nini? Sisi tunataka mechi inapigwa. Wakitaka Benjamin Mkapa ipigwe. Hawana kiwanja, sisi tunawakaribisha Bunju pale. Basi kama hawataki Bunju tukaribishe kwenye kiwanja chao. Tukacheze mpira.
Kabisa yani.
Hivyo ndio vitu vya msingi vya kuvizungumza sasa hivi. Tushachoka kusikiza makelele yao sisi bwana, pointi 3 pointi 3. Hakuna cha pointi 3 za bure. Pointi 3 uzipate akamkabila la kicha Sambi.
Sasa mbona nyinyi watu wa Simba mnataka mechi ipigwe lakini wenzenu hawataki mechi ipigwe? Kuna nini?
Sasa si washaona ubaya ubwela. Unajua wao walisahau kwamba huu ubaya umerudi. Sisi Simba Sports Club, sisi sio Ken Gold. Wao kwa wamesahau yani kwamba Simba wamezoea yani kwamba wakifanya hivi Simba, sababu Simba si watu wa michezo. Ukiwa sisi tume mechi 2021 mechi haijachezwa pale. Sisi tukalizika tukaona poa, tumerudi mechi imepangwa tena tumekipiga. Tumezuiliwa na Pamba pale tusifanye mazoezi, tumeona poa mechi imepigwa. KMC tunaenda kufanya mazoezi, KMC wapo ndani wanafanya mazoezi kisa uwanja wao. Poa, sisi hatusio uwanja wetu. Tukaridhika tukaondoka. Tukaamua kuwafundisha kwamba Benjamin William Mkapa uwanja wa wote, sisi tuna mamlaka ya kuutumia kwa ajili ya kufanya mazoezi, tunakuja hapo. Wameona sasa na wakatukatazia. Sasa unakatazia vipi kitu sio chako? Ilibidi twende tutoke zetu Bunju twende Jangwani. Tunafika pale bwana Jangwani Complex au Young Africa Stadium au sijui nani wataamua wao kumpa jina. Tukifika pale wakisema hapa muingii, tutalazimisha vipi? Uwanja wa nani unakuwa? Uwanja wao hawana sasa kiwanja. Sasa kwa sababu sasa washaona hii jambo la ubaya ubwela msimu huu, wao wanang'ang'ania pointi 3 za mezani kwa sababu sheria wanasema kwamba bwana mpinzani hajaja. Mpinzani sio hajaja. Mamlaka wamegairisha mchezo haupo. Ndio maana watu hawajaja. Sio wale tu. Sio Simba tu. Hata sisi tumegairisha mechi ya Dodoma. Kuna mtu alienda uwanjani?
Bwana.
Mamlaka waligairisha mechi. Mechi ya Simba na Dodoma haipo.
Ndio sasa wewe wito wako ni nini kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa?
Wito ni kama bodi ya ligi nimeona wamekaa kikao kwa kujadili huu mchezo. Waendelee hivi kushikilia waliposhikilia kwa sababu hao watoto wadogo. Yani Yanga wanataka kufanya vitu vya serious kupita kwenye mzaha mzaha. Mechi ipangwe tena, game ipigwe. Hawataki kucheza mechi kwa Mkapa, wachague uwanja.
Na wanaosema kwamba viongozi wa ligi wajiuzuru.
Kwa sababu unajua Waswahili wanasema hivi, unajua usisimame kutangaza ya mwenzako kabla hujatazama ya kwako. Tena utazame na nyuma yanayokuzunguka. Yote yako sawa. Huwezi kusimama ukatoa kauli fulani ajiuzuru kwa maana wewe msafi sana. Ajiuzuru kwa sababu ya nini? Wewe hutaki tu. Sisi tunataka sasa. Yanga hataki bodi, Simba wanataka. Azamu akiwa hawataki, Dodoma wanataka. Wakiwa hawataki ni Gold watataka Pamba. Sasa hapo wanatakiwa watoke au wabaki? Kwa maana wao ndo hawataki. Timu 15 zilizobaki zote tunataka bodi ya ligi ibaki, kwa sababu bodi ya ligi hii unayoiona ndio imesababisha ligi yetu ilifika mpaka namba 4 Afrika.
Ligi yetu hii ya Tanzania kwa bodi hii hii ambayo wao hawaitaki ilikuwa namba 4 Afrika, sasa hivi imeshuka kidogo, tumekuwa namba 6. Namba 6 sio masiala kwa bodi ya ligi gani ambayo wanaitaka wao sasa. Basi sisi tufanye tu fair, wachaguane wao pale ndani Jangwani, wafanye mkutano wao, wachaguane, wakae pale kwenye bodi. Lakini sio Ubaya Ubwela tunawafanyia kama kawaida.
Acha masiala bwana.
Sisi Ubaya Ubwela tunawafanyia kama kawaida. Swala la bodi itoke kwa maneno tu ya mtu kaamua kuita press eti bodi itoke kwa sababu yeye hawataki yeye. Hapana. Yeye ni mdhaifu, yani ni kidogo sana kama kipunje cha ladaiti. Mimi neno langu la mwisho, kwanza nimefurahi sana kusikia bodi ya ligi wakisema kwamba msimu ujao kila timu ina kiwanja chake cha mazoezi. Kwa maana hata ikitokea dharura kama hizo anaweza kwenda kucheza kwenye viwanja hivyo. Viwanja vya kawaida. Cha pili, sisi kama mashabiki tuache masuala ya miemko na nini. Mpira unataka uchezwe bwana, watu waone burudani. Ukishachezwa hata kaishinda na ashinde. Kwa hiyo mimi nawaambia tu ndugu zangu Yanga Afrika, watani zangu, hii mechi ipo, tucheze mpira, mambo mengine yaendelee.